Si leo mko na furaha enyewe kutoka tuanze hii training, kuna mwenye ametutembelea kweli, lakini kiongozi si ametutembelea? Jembe ni jembe.
Change ni wewe na mimi, change ni sisi. But we need to vote right and vote leaders that matter. Ndo maana tunasema this time it's Makana. Makana reflects change. Makana ni kijana anayetambua vijana. Makana ni kijana. Makana ni rafiki. Makana ni wa wote. Ndo maana tunasema this time it's Jembe Mpya. Hospitali zipate dawa, wanafunzi waende shule, masoko yafunguliwe, kwa sababu tunataka change.
Kabisa. Haya, tusonge mbele kidogo tu, kidogo tu. Ina circle, ina circle. Kidogo tu. Ina circle. Hapo, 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 hapo. Hapo, hapo, hapo.
Tupo. Mko ngangari? Hata mimi nimefurahia kuwaona mkijitolea vile mmekuja kucheza. Naona hata nikiangalia hivi naona kitu cha kwanza mnastahili kuwa hata na uniform. Kitu cha pili mnastahili kuwa na mipira ya wako shule, si ndio? Si hata tukifika huko masomo tutaishughulikia kikamilifu, kwa sababu niko na mipango ya kwamba hizi shule zetu za msingi na shule za upili tutafute mpango ambao tutakapatia watoto wetu chakula lunch, ndio tuwawezeshe waweze kusoma, waweze kufanya bidii, na nyinyi tuwaondolee mzigo kiasi, si ndio? Mumeona mbunge mwingine kama Ndindi Nyoro vile amefanya huko, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, si ndio? Na mimi nikifika niseme kila mzazi atoe 1,000, mambo ingine nishughulikie kama kiongozi, si itakuwa sawa? Alafu turudi tuangalie wamama mchezo, tuangalie vijana, tutafute uwanja. Hii mambo nilisikia wengine nilikuwa nao huko wanazunguka kuomba uwanja shule wananyimwa. Wengine wanampigia mheshimiwa, hatuna hata mpira, tulikuwa tumeitisha mpira haijakuja. Si unaona ni shida? Nyinyi mnastahili kuwa hata mko na mipira hata miwili for the purpose ya training, si ndio? Si ndio coach? Muna haya. Lakini hayo yote tutayashughulikia tukifika pale. Kwa hivyo langu tu ni kuwaomba muendelee kuweka bidii kama hii. By the time nitakapoingia uongozi, kuna yale ambayo nitakayoyashughulikia saa hizi kama Makana, na kuna yale ambayo yatakayoyaongoja nifike pale ndio tutaweza kuketi chini tuyafanye pamoja. Kwa hivyo langu tu ni kuwaomba muwe na subira. Kila ambacho nitakachokuwa na uwezo kuwasaidia wakati huo, sitasita kufanya, nitafanya. Na pia leo haitakuwa mara ya kwanza, nitakuwa nikiwatembelea, nawatafutia maji, nawatafutia glucose, na nyinyi tuone vile tutaweza tembea pamoja, si ndio? Leo nimetembea hivi, nimekuja kuangalia nijue mahali penye mupo, lakini sitatoka bure, nitawaachia mipira miwili ili mkaweze kutumia training. Kuwezesha kochi akiwagawa wawili kama timu, kila timu iko na mpira ya kutrain. Na mkiendelea kuniombea nikisonga songa hivi, kuna mengi nitaweza kuyatendea. Na leo nitaweza rushia kochi kitu kidogo na hayo ya training, because najua huwa mnamchangia, mnafanya nini? Mimi sitakuwa na mengi, ningependa kusimamia hapo. Nitaweza kuwasikiza wawili wenu na kiongozi wenu ili mka...
Si leo mko na furaha enyewe kutoka tuanze hii training, kuna mwenye ametutembelea kweli, lakini kiongozi si ametutembelea? Jembe ni jembe. Na hata leo Tunasema ni asante kwa kiongozi kwa sababu tumekuwa tukihaya mpira na leo kiongozi ametuletea mpira. Ni asante. Yaani na ndio hizi mpira. Ndio hizi mpira umekuja na wewe ni jembe mpya, si ndio? Na tunataka hiyo jembe mpya ifanye nini? Ilime. Na ianze kulima na wamama. Wamama utalima kweli kweli. Na tunakupea nguvu. Na sisi wamama si tumeamua tumpe. Na tutampea kila kitu. Ni hivyo kiongozi.
Majina naitwa Mama Safi. Nimefurahi sana kuona mheshimiwa ametukumbuka kama sisi wamama. Hakika hakuna mwenye amefika kwa mpira hapa akatuletea mpira. Kwa hivyo jembe mpya, jikaza. Jikaza, hii ndio mwanzo. Hatuwezi ongea saa hii lakini tutaongea baadaye. Tumeshukuru.
Ninaona anakuja. So kiongozi, kwanza salamu kwako, hongera kwako. Hapa hivi hii ni first team ambapo hii list ndio imebeba watu 30 pamoja na hao officials watatu, but tuko na wamama, hata ukiangalia miaka tuko na watu wa 65, 80, 62. Tunataka tutengeneze timu ya wamama wale wakongwe kama wale wenye walipanda ndege wakienda nje, na tunasema hapa Kaptembwa tunaweza, lakini mtu akutushika mkono ndio bado hatujapata. Hii list ukiangalia tuko na timu karibu tatu hapa, ambapo ya wale wamama wamekuwa wakongwe sana, wale wa katikati, alafu wale wadogo kama huyu. Tuko na karibu timu kama tatu. Kando na haya, tuko pia na timu ya wazee. Kwa hii yote tunafanya chini ya Onagi CBO FC, ndio imetengeneza hizi timu zote tatu. Onagi nafikiria hata chama nako hapa atakuongelesha siku moja, utatutembelea ili ujue Onagi ni kusema nini. Tuko na under ya Onagi CBO Women ambao tunatengeneza hizi timu.
Iko registered.
Tuko registered, tuko na certificate. So sisi ndio wa kwanza kuanza kutengeneza timu, alafu ndio tukasikia maneno ya governor ya kwamba analeta tournament ya wamama, na sisi tukasema hongera. So hapa ukiangalia mheshimiwa kabisa, mpira tulikuwa tunakomboa, na jinsi venye umejua hawa wamama ni wale wenye wamezidiwa na miaka, akikimbia kidogo hata umtege kidogo wanaanguka. Unapata hatuna hata madawa ya kuwafanyia first aid, hatuna uniform ya kuonyesha sisi ni team. Kama saa hii umetutembelea, kenye kuonyesha sisi ni team hakuna. Ni kama wale wenye wamekotana tu mtaani tukakuja sababu unakuja. Na sisi hatutaki tukue hivyo. Tunatakana ukikuja unatuona kama team. Ndio naona wengi wao wako na track sababu wamama hawawezi vaa short. So wengi wetu tunakuwa na track yenye tunafanya nao mazoezi sababu ya heshima ya tuko mahali watoto pia wako. So kando na hayo mheshimiwa, sisi tunakushukuru kitu ya kwanza sababu ushatutoa kwa mpira ya kukomboa. Sasa hatutakomboa mpira tena. Ingaje ni size 4 kwa wamama ni mzuri, lakini pia ukipata nguvu tupate size 5 pia itakuwa bora zaidi, sababu size 5 hata inakaa zaidi. So kwa hii mwanzo tumekushukuru sana sababu hakuna mtu yeyote ambaye ametutembelea kwa hii uwanja. Hakuna. You are the first one, na sio mara ya kwanza kututembelea, hata kwa vitu za mtaani huwa tunakuona. Lakini zaidi ya yote tungekuomba tu utushike mkono kama timu ya Kaptembwa Women FC, ili hata hiyo tournament tukienda tuinue jina yako pia mahali pale, na hatutaogopa kusema hiyo tournament kama itakuwa hiyo Saturday ambao tumealikwa, tunakuomba mheshimiwa, kama utakuwa na nafasi kuja ututembelee mahali pale, sababu wakati tutakuona tutakuwa na nguvu mara 10. Si ni ukweli? So kando na hayo, wacha nitarudisha maneno kwa viongozi wetu ambao wamefanya hata umefika mahali hapa, Bwana Ndele, alafu ata invite the chairman pia ako hapa.
Okay, asante kwa mheshimiwa. Kwa majina naitwa George Andele. Mimi ni Assistant Organizing Secretary ya hiyo Onagi CBO. Ni community based organization yenye inabeba watu wote, though tulianza kama jamii, lakini venye inapanuka itabeba wa jamii zote zenye ziko na katika Nakuru West. Nafikiri ni jana tu usiku tuliongea na hawa mama wali ni request venye tulikuwa hapa jioni, wakasema nione njia ya kusaidia ili wapate mpira. Mi nashukuru venye tuliongea usiku ukakubali na umetimiza. Singependa tu niende sana kwa sababu coach tayari ameongea. Ni ile tu wacha nishukuru, alafu nikaribishe chairman pia aongee machache because hii team wako na friendly saa hii kabla tuende launching ya Saturday wako na friendly saa hii, so wacha nikaribishe chairman alafu.
Karibu sana. Wacha niseme Wanaonagi hamjambo, mnanisaidia kukaribisha kiongozi? Si ametuletea mazuri? Si bado tutamuhitaji? Karibu sana kiongozi, shikilia timu yetu. Hii ni baadhi ya kikundi ambayo tuko naye katika ile CBO. Tuko na hii kikundi ya wachezaji mpira, wana sport, hawa ni wamama, kuanzia hawa wakongwe, timu ya katikati na hiyo ndogo. Tuko na idara ya waimbaji, tuko na idara mingi katika hiyo CBO. So unapokuja kwa hii nyumba kupitia kwa hii idara kidogo, ingia tu kabisa, utaona ni idara kubwa. Kwa hivyo yale ambayo naweza sema kwa leo, karibu saidia watu wetu ili wasaidike. Mungu akubariki sana.
Fungulia rasmi uwanja hii ya Mazembe siku ya leo, tukipokea mpira zake, si ndio? So tungelipenda sana ungelipita tukiwa ndani, lakini sababu tumepata ujumbe kwamba kuna mahali unakimbia, tutakuruhusu tu, lakini tungependa leo tulikuwa na friendly ambapo opponent team inakuja. Nilikuwa nataka tufanye friendly ndio tuone venye wachezaji wetu wako. Mimi kama coach pia nione pale huyu amefanya vizuri pale, natakana nirekebishe, hivyo ndio timu kuwe strong. Ikifika hiyo Saturday tunaenda game stadium, na tungependa sana hiyo siku ya tournament mkuwe mahali pale, na sisi pia ingawaje muda ni kidogo, lakini sisi pia tutajaribu venye tunaweza ili itambulike ya kwamba umetufikisha mahali pale. Yeah.
Finally, nataka kuwashukuru sana, na mimi nataka kuwapatia pongezi na kuwahimiza kwamba muendelee na mchezo, muendelee na training, kwa sababu najua ya kwamba mtakapoingia hiyo ligi ya kucheza, mimi nawatakia mema. Na hata pia hii mchezo ni kielelezo chema kwa afya yetu, si ndio? Na langu tu nilisema haitakuwa mara ya kwanza kuwatembelea, nitakuwa pia nikitembea kuangalia. Hata siku moja mimi na mimi nitaweza kuja tucheze na nyinyi kidogo, si ndio? Kwa hivyo langu ni kuwatakia mema, muweke bidii male palipopote ambapo nitakapoweza, nitashirikiana na viongozi wenu nikaweze kuwasaidia ili tukaweza songa mbele. Lakini mkumbuke huko mbele, msiniache, munishike mkono. Na ni lazima nasema nikifika pale mtakuwa already mmeshaanza mambo ya michezo na mko mahali fulani, si ndio? Sitakuwa rahisi sana sasa kuwajenga tusonge mbele sisi wote, kwa sababu kuna timu hapa, kuna Shabab, kuna Kapkures, na hao wote nimewatembelea, nimewapatia mipira, si ndio? Ikifika wakati huo nitawaleta nyinyi wote pamoja, tuwe tukitengeneza ligi, timu mnacheza, tunatafuta prizes ama zawadi tunapeana, na itakuwa mara ya kwanza na itakuwa continuous competition, si ndio? Mungu awabariki na shikilia na mtembee na jembe mpya, si ndio? Asante sana.